Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekijibu Diamond Platnumz kwenda kwa Willy Paul, msanii kutoka kule Kenya. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hivi karibuni bwana, mwezi huu mwanzoni huko kulikuwa kuna vuta ni kuvute kati ya Diamond na Willy Paul. Willy Paul bwana alidandia kiki kwa Diamond of course, na ile ilikuwa ina manufaa makubwa sana kwake kwa sababu ratings za Willy Paul zilipanda exponentially kutokana na kwamba views, followers huko TikTok waliongezeka haraka sana na hata subscribers nao pia walipanda katika YouTube channel yake, na yeye mwenyewe pia aliweka hilo wazi. Umeona bwana, akidai kwamba Wakenya wameamua kumsupport hususan tokea ilipotokea ile feud kati yake yeye na Diamond Platnumz. Sasa this time around tena ni kama vile Willy Paul ameendelea kugusagusa upande huo wa Diamond kwa ajili pia nadhani ya kugain popularity, lakini this time around tunaweza kusema kwamba ni wazi kwamba huenda labda alikuwa na point kutokana na kwamba Diamond alipata show Mombasa, na katika show hiyo Mombasa kule bwana Diamond alienda kuperform. Unaelewa kwamba ilikuwa ni show ya ilikuwa ameenda kuperform kwenye harusi, unaelewa eh? Kwa hiyo harusi ile Diamond alienda kuperform kwa muda mfupi tu, then akatimua. Kama unavyoelewa kwamba hawezi akakaa sana, na shughuli yenyewe ilikuwa ni harusi, kwa hiyo hakukuwa na haja ya kukaa na kuzubana kupoteza muda. Kwa hiyo Diamond alienda pale akaperform baadhi ya nyimbo ikiwemo Nitampata Wapi Kama Yule na nyimbo nyingine kibao, and then baada ya hapo akapiga picha na watu ambao walikuwepo pale, akakutana na baadhi ya watu nje, akapanda kwenye gari akabounce. So hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini baada ya hayo yote kutokea ni kwamba tumekuja kugundua kwamba Diamond bwana akaja akasema kwamba amelipwa kiasi cha fedha za dola za Kimarekani, yani amelipwa in terms of dollars, na amelipwa takribani milioni 1 dola. Umeona bwana eh? Na hii aliposti katika Instagram account yake pale juu katika Insta story akaandika kwamba "Straight from Mombasa to link Club Masai, see you there", akiwa anamaanisha kwamba ametoka tu Mombasa, alikuwa anaenda kwenye Club Masai, nadhani kulikuwa kuna show ile ya album ya Zuchu na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho alikizungumza, na akaposti pia baadhi ya watu wake wa karibu walivyokuwa very impressed na pesa ambayo Diamond ameingiza kwa muda mfupi. Kwa mfano, kuna mshikaji hapa aliandika kwamba "Diamond, hizo doo zote just for minutes, we really need to work smart." Ameandika hivyo, "Unanipa pressure at young age", akiwa anamaanisha kwamba yani ameshangazwa huyu mshikaji wake Diamond wa karibu. Diamond ameipost hiyo katika Insta story yake kwamba kuna jamaa alikuwa anashangaa kwamba yani Diamond kwa muda mfupi tu alioperform katika harusi pale Mombasa amelipwa pesa dola zote hizo, and then akasema kwamba inabidi kweli watu wafanye kazi kwa kutumia akili na sio nguvu. Na yeye mwenyewe pia Diamond amekuwa proud na yeye na kitu ambacho amekifanya, maana amewajibu baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsema kwamba amedanganya. Kwa mfano Willy Paul bwana alidanganya, amesema kwamba Diamond ni muongo. Umeona bwana, na ukiangalia hiki kiasi cha dolari ambazo Diamond amepewa au alizozionyesha katika ukurasa wake wa Instagram hazifiki milioni. Milioni dola bwana ni nyingi mno. So kwa mujibu wa Willy Paul, yeye ameandika kwamba amekuja ametoboa siri kwamba Diamond amelipwa takriban milioni 12 za Kikenya na sio 1 million dollar, ni uongo. Ameandika 12 million K shillings is equal to 1 million dollar, alafu akauliza, alafu akasema uongo, yani akiwa anamaanisha kwamba huyu Diamond amelipwa milioni 12 za Kenya ambazo sio sawa na milioni 1 dola za Kimarekani. Dola za Kimarekani milioni 1 ni sasa na bilioni 2.4 za Kitanzania. Ushaelewa? Lakini Willy Paul amekuja kutoboa siri kwamba Diamond bwana kiasi alicholipwa ni takribani milioni 12 za Kenya. Sasa milioni 12 za Kenya ni sawasawa na milioni 223 za Tanzania. Naona milioni 223 laki tatu na elfu sabini na moja za Tanzania. Kwa hiyo Diamond amelipwa milioni 223 kwa mujibu wa Willy Paul. Sijajua hizi detail amezitoa wapi, lakini hicho ndo kitu ambacho Willy Paul amejibu. Umeona, amemjibu Diamond kwamba amelipwa kiasi hicho cha fedha na sio milioni dola ambayo sasa na bilioni 2.3 za Kitanzania. Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue wakiwa wameandika kwamba mwanamuziki kutoka Kenya Willy Paul amekataa kwamba Diamond amelipwa bilioni 2.3 za Kitanzania kwenye show moja nchini Kenya huko Mombasa ya harusi. Siku ya jana Diamond Platnumz aliandika kupitia Insta story yake kuwa amelipwa zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania kwenye show ya harusi ya bilionea huko Mombasa, Kenya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Willy Paul amekanusha hivyo akisema kwamba uongo.
Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tumepita katika page ya Diamond, ni kwamba alikuja tena akaposti ujumbe mwingine kuhusiana na hiyo issue ya pesa ambazo yeye amelipwa. Umeona bwana, kuna ka ujumbe fulani hivi Diamond bwana alikiandika kuhusiana na mpunga ambao amelipwa huko Kenya. Of course, Kenya tunajua kabisa kwamba ndio sehemu ambazo wasanii wa Tanzania bwana wanaendaga kuchukua pesa ndefu, kwa sababu sio kwamba labda eti ameenda Diamond peke yake huko, hata Nandy naye pia alipata nafasi ya kwenda kuperform. So Diamond akaja akagongelea msumari kwamba $1 million for a wedding show in Mombasa. Kweli vuma uyaone, alhamdulillah. Kwa hiyo Diamond bwana ame double down kwamba amelipwa bilioni bwana katika hii harusi Mombasa. Na of course ukiangalia harusi bwana ilikuwa na magari mengi tu ya kifahari, ma Bentley na nini, unaelewa eh? Kwa hiyo Diamond naye pia alienda na baadhi ya wasanii wake wakina D Voice na wengine kibao, lakini at the end of the day ni kwamba wadau bwana wamekana hiyo habari. Lakini pia kwa upande wa Nandy naye amepita almost mule mule kama umeona kama alivyosema Diamond. Diamond amelipwa $1 million, Nandy yeye amedai kwamba amelipwa takriban dola 800,000 za Kimarekani katika show hiyo hiyo huko Kenya. Umeona katika hiyo hiyo harusi ni kwamba Nandy naye pia amekuja kutoa taarifa kwamba amelipwa takriban dola 800,000 za Kimarekani, ambapo wameripoti hapa kwamba kwa sasa hivi ukitaja sehemu ambayo wasanii wa Bongo Flava wanavuma sana na wanapewa pesa nyingi ni huko Kenya. Kenya kiukweli inaongoza kwa wasanii wa Bongo Flava kulipwa pesa nyingi zaidi. Ukiachana na show nyingi ambazo wasanii wa Bongo Flava wamefanya Kenya, majuzi tu ni kwamba tuliona story ya Diamond kulipwa takriban milioni 400 katika tamasha la Furaha Festival. Leo hii ni kwamba Diamond amelipwa dola milioni 1 kwenye harusi ya kifahari Mombasa kwenye kutumbuiza ambayo ni sawa na shilingi bilioni 2.3 za Kitanzania. Ukiachana na Diamond, Nandy pia majuzi akiwa yuko Mombasa ambapo ameeleza kulipwa dola 350,000 ambayo ni sawasawa na zaidi ya milioni 839 kwa show ya dakika 10 tu. Mbali ya kuwa wasanii wa Bongo Flava wanalipwa zaidi kupitia mbali na kwamba wasanii wa Bongo Flava wanalipwa zaidi Kenya, pia vile vile tukubali kuwa Wakenya wanapenda sana wasanii wa Bongo Flava mno. Ukiachana na wasanii wa Bongo Flava kupendwa Kenya, pia vile vile Wakenya wanaonekana kwamba wana pesa sana, maana wasanii kulipwa na watu binafsi kiasi hicho kirefu cha pesa sio jambo la kawaida. Unahisi kwa Tanzania kwenye harusi ya msanii kuna harusi ambayo msanii wetu anaweza akalipwa bei kama hizo? So hayo ni maswali ambayo watu wamekuwa wakiulizwa. Kwa hiyo Nandy naye pia amepigwa dola 350, dola 350,000, yani hiyo ni bei ya Lamborghini amepewa Nandy ambayo ni sawa na milioni 800 za Kitanzania. Kwa hiyo Nandy amepewa milioni 800 kwa show moja tu ya dakika 10 katika harusi hiyo hiyo Mombasa. Diamond yeye amepewa takriban 1 million dollar ambayo ni sawa na bilioni 2.4 za Kitanzania. Willy Paul amebisha, amedai kwamba Diamond amepewa milioni 200 tu na wala sio hazifiki bilioni. So ukiwa kama mdau, wewe pia weka maoni yako katika comment section, unakubaliana na hili au unabishana nalo? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.